Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, haya ni mazoezi ya mwisho ya Young Africans ya kujiandaa kuelekea katika mchezo wa mwisho wa kundi wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya MC Alger katika siku ya Jumamosi. Na haya ni mazoezi mepesi, warm up, kwa ajili ya kupasha misuli moto. Na nikitazama squad, wachezaji wengi, wachezaji wote wapo, lakini namuona hapa Pacome Zouzoua Profesa katika mazoezi haya ni mchezaji pekee ambaye sijamuona na taarifa yake hatujapata, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa fiti, mchezaji ambaye kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa meneja wa habari na mawasiliano Ali Kamwe alisema yao yao amefanyiwa operation mbili, moja ya goti lakini mbili ya enka, lakini ndio mchezaji pekee ambaye anaweza kukosa mchezo huu. Lakini tunaona Profesa Pacome kwenye mazoezi haya hajaonekana, hatujamuona. Labda pengine meneja wa habari na mawasiliano tukipata nafasi ya kuzungumza naye atatujuza yuko wapi Profesa Pacome Zouzoua. Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, haya ni mazoezi ya mwisho ya Young Africans ya kujiandaa kuelekea katika mchezo wa mwisho wa kundi wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya MC Alger katika siku ya Jumamosi. Na haya ni mazoezi mepesi, warm up, kwa ajili ya kupasha misuli moto. Na nikitazama squad, wachezaji wengi, wachezaji wote wapo, lakini namuona hapa Pacome Zouzoua Profesa katika mazoezi haya ni mchezaji pekee ambaye sijamuona na taarifa yake hatujapata, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa fiti, mchezaji ambaye kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa meneja wa habari na mawasiliano Ali Kamwe alisema yao yao amefanyiwa operation mbili, moja ya goti lakini mbili ya enka, lakini ndio mchezaji pekee ambaye anaweza kukosa mchezo huu. Lakini tunaona Profesa Pacome kwenye mazoezi haya hajaonekana, hatujamuona. Labda pengine meneja wa habari na mawasiliano tukipata nafasi ya kuzungumza naye atatujuza yuko wapi Profesa Pacome Zouzoua. Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, haya ni mazoezi ya mwisho ya Young Africans ya kujiandaa kuelekea katika mchezo wa mwisho wa kundi wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya MC Alger katika siku ya Jumamosi. Na haya ni mazoezi mepesi, warm up, kwa ajili ya kupasha misuli moto. Na nikitazama squad, wachezaji wengi, wachezaji wote wapo, lakini namuona hapa Pacome Zouzoua Profesa katika mazoezi haya ni mchezaji pekee ambaye sijamuona na taarifa yake hatujapata, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa fiti, mchezaji ambaye kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa meneja wa habari na mawasiliano Ali Kamwe alisema yao yao amefanyiwa operation mbili, moja ya goti lakini mbili ya enka, lakini ndio mchezaji pekee ambaye anaweza kukosa mchezo huu. Lakini tunaona Profesa Pacome kwenye mazoezi haya hajaonekana, hatujamuona. Labda pengine meneja wa habari na mawasiliano tukipata nafasi ya kuzungumza naye atatujuza yuko wapi Profesa Pacome Zouzoua. Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, haya ni mazoezi ya mwisho ya Young Africans ya kujiandaa kuelekea katika mchezo wa mwisho wa kundi wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya MC Alger katika siku ya Jumamosi. Na haya ni mazoezi mepesi, warm up, kwa ajili ya kupasha misuli moto. Na nikitazama squad, wachezaji wengi, wachezaji wote wapo, lakini namuona hapa Pacome Zouzoua Profesa katika mazoezi haya ni mchezaji pekee ambaye sijamuona na taarifa yake hatujapata, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa fiti, mchezaji ambaye kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa meneja wa habari na mawasiliano Ali Kamwe alisema yao yao amefanyiwa operation mbili, moja ya goti lakini mbili ya enka, lakini ndio mchezaji pekee ambaye anaweza kukosa mchezo huu. Lakini tunaona Profesa Pacome kwenye mazoezi haya hajaonekana, hatujamuona. Labda pengine Meneja wa habari na mawasiliano, tukipata nafasi ya kuzungumza naye atatujuza yuko wapi Profesa Pacome Zouzoua. Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, haya ni mazoezi ya mwisho ya Young Africans ya kujiandaa kuelekea katika mchezo wa mwisho wa kundi wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya MC Alger katika siku ya Jumamosi, na haya ni mazoezi mepesi, warm up, kwa ajili ya kupasha misuli moto, na nikitazama squad wachezaji wengi, wachezaji wote wapo, lakini namuona hapa Pacome Zouzoua Profesa katika mazoezi haya ni mchezaji pekee ambaye sijamuona na taarifa yake hatujapata, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa fiti, mchezaji ambaye kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa meneja wa habari na mawasiliano Ali Kamwe alisema yao yao amefanyiwa operation mbili, moja ya goti lakini mbili ya enka, lakini ndio mchezaji pekee ambaye anaweza kukosa mchezo huu, lakini tunaona Profesa Pacome kwenye mazoezi haya hajaonekana, hatujamuona, labda pengine meneja wa habari na mawasiliano tukipata nafasi ya kuzungumza naye atatujuza yuko wapi Profesa Pacome Zouzoua. Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, haya ni mazoezi ya mwisho ya Young Africans ya kujiandaa kuelekea katika mchezo wa mwisho wa kundi wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya MC Alger katika siku ya Jumamosi, na haya ni mazoezi mepesi, warm up, kwa ajili ya kupasha misuli moto, na nikitazama squad wachezaji wengi, wachezaji wote wapo, lakini namuona hapa Pacome Zouzoua Profesa katika mazoezi haya ni mchezaji pekee ambaye sijamuona na taarifa yake hatujapata, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa fiti, mchezaji ambaye kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa meneja wa habari na mawasiliano Ali Kamwe alisema yao yao amefanyiwa operation mbili, moja ya goti lakini mbili ya enka, lakini ndio mchezaji pekee ambaye anaweza kukosa mchezo huu, lakini tunaona Profesa Pacome kwenye mazoezi haya hajaonekana, hatujamuona, labda pengine meneja wa habari na mawasiliano tukipata nafasi ya kuzungumza naye atatujuza yuko wapi Profesa Pacome Zouzoua. Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, haya ni mazoezi ya mwisho ya Young Africans ya kujiandaa kuelekea katika mchezo wa mwisho wa kundi wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya MC Alger katika siku ya Jumamosi, na haya ni mazoezi mepesi, warm up, kwa ajili ya kupasha misuli moto, na nikitazama squad wachezaji wengi, wachezaji wote wapo, lakini namuona hapa Pacome Zouzoua Profesa katika mazoezi haya ni mchezaji pekee ambaye sijamuona na taarifa yake hatujapata, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa fiti, mchezaji ambaye kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa meneja wa habari na mawasiliano Ali Kamwe alisema yao yao amefanyiwa operation mbili, moja ya goti lakini mbili ya enka, lakini ndio mchezaji pekee ambaye anaweza kukosa mchezo huu, lakini tunaona Profesa Pacome kwenye mazoezi haya hajaonekana, hatujamuona, labda pengine meneja wa habari na mawasiliano tukipata nafasi ya kuzungumza naye atatujuza yuko wapi Profesa Pacome Zouzoua.